Nipo na official hapa kwa ajili ya kuzungumza zile taarifa za kimichezo ambazo zinachukua nafasi, sisi tunaziita heavyweight interview ambazo huwa tunafanya na influencers wa vilabu ama watu wenye ushawishi kwenye upande wa vilabu vya mpira hapa Tanzania, hususan Simba na Yanga, Azam, Singida Black Stars na vilabu vingine kama JKT Tanzania na vinginevyo. Tunajua tupo katika kipindi cha usajili wa dirisha kubwa kuelekea katika msimu ujao wa 26 27, na hapa tunazungumza na influencers ama watu wenye ushawishi katika eneo la michezo ili watuambie nini ambacho wanakiona kwa upande wa timu zao na nini ambacho wamekisikia na nini ambacho wanakipa nafasi na nini ambacho hawakipi nafasi katika nyakati kama hizi. Official, upo vizuri?
Nipo poa, alhamdulillah.
Leo kuna mabadiliko makubwa sana ya kimuonekano kwa upande wako, yamechagizwa na nini?
Katika mambo ya mabling bling na nini.
Bling bling kama mtu wa Katoro hivi.
Unajua watu wa Katoro hawanaga baya. Kwa hiyo tunasema kwamba ni mambo mazuri. Unajua tunaishi kikatoro katoro sasa hivi. Kwa hiyo lazima uwe bling afu uwe smart. Hujaona chini watu huko na vitu chini vile vile.
Umedrip ndugu yangu.
Mimi si Mnyamwezi na koti fulani nini lipo hapo nini. Mimi Mnyamwezi, alafu mimi nimezaliwa Magomeni. Alafu mimi mjanja sio mshamba. Mimi nipo hapa kitambo kabla hata chips, mimi nipo hapa.
Kabla?
Nipo kitambo kabla ya chips. Mimi tangu kipindi hicho viazi vinaitwa viazi, sio chips.
Sio chips tena.
Nipo. Yes. Mimi nipo hapa Dar es Salaam. Mimi nipo lami zile za kwanza zilizokuwa zinapita mtaani. Unajua kila mtaa kwetu ulikuwa zinapita rami kitambo sana. Kwa hiyo mimi nipo hapa kabla hizi nguzo za simu. Mimi nipo hapa kabla wifi. Nipo Haijakuja, tupo Magomeni.
Wifi haijakuwepo.
Kwa hiyo mimi ukiniambia habari za Magomeni kwa Macheni wapi wapi zote mimi muhusika, mimi napajua. Ukiniambia mwizi wa kwanza hapa ni nani nakutajia. Kuna mtu alikuwa anaitwa Shua huyo, hatari huyo mwizi. Shua. Umeona bwana, yaani mimi nawajua masela wote, unajua kuna timu zilikuwa kutoka Kiboko Msheli, Baghdad, Messina, Jamaica. Zipo timu hizo, lakini ni watu wa zamani ambao tunayajua maeneo haya. Mimi hata ukija leo unajua huyu mgeni hapo kwa Macheni, ukija leo tunajua huyu mgeni.
Huyu mgeni Magomeni.
Kaingia leo huyu. Kwa hiyo sisi tuko hapa na tukizungumzia mpira tunazungumzia mpira ambao unatoka kichwani na moyoni. Vitu ambavyo tunavijua kweli kweli. Sisi tunawajua magolikipa hapa kina Chabala, kina nani, kina Mjaka, golikipa wa zamani hao. Kuna Hassan Jeki, magolikipa wa zamani Babu wa Messina. Tunawajua wale wachezaji wa Messina walikuwepo pale kitambo wapo, mcheza hadi Sigala. Tunawajua wote. Yani wengi. Kwa hiyo sasa sisi tukizungumzia mpira tunazungumza kitu natural. Unajua kuna mtu Hamisi Ndemla, yule mtoto Ndemla, mimi nikizungumza habari za Messina, nikizungumza habari za Baghdad, Kota, ananijua kwa sababu yeye amezaliwa mitaa ya Magomeni. Kwa hiyo anajua nini tunachozungumzia. Kwa hiyo sisi tukizungumzia mpira watu watusikilize kweli kweli.
Official, kuna taarifa nyingi ambazo zinahusu michezo kwa hivi sasa, hasa zinazohusu usajili. Lakini kwa upande wa Young Africans amesikika Ali Shaban Kamwe siku ya jana akizungumza kwa mapana zaidi nini ambacho Young Africans wanakiendea kwa hivi sasa, na amesema ya kwamba na kukiri wazi ya kwamba Young Africans msimu uliokwisha ilikuwa imechoka sana. Young Africans ilikuwa imefikia mwisho wake. Ndivyo amesema katika msimu huu kutakuwa kuna marekebisho makubwa ama kutakuwa kuna kutengeneza kikosi chake upya ili kiende kushindana katika misimu mingine na kiwe bora zaidi ya hicho ambacho kimemaliza misimu mitano na kupata ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Amesema pesa imetoka nyingi kweli kweli kutoka kwa GSM kwa ajili ya usajili. Mnakwenda kutengeneza kikosi kama Ali Shaban Kamwe anavyosema, ila ukisikia kauli za upande wa pili wanaenda kuboresha kikosi. Wapi tushikilie? Ukiniambia mimi kuna maboresho ya kikosi, ni kwamba kile kikosi kinaenda kufanyiwa maboresho madogo madogo tu katika maeneo machache. Ukiniambia kutengeneza, ina maana kwamba kitu kinaanza kuundwa tena upya. Hii kwa Simba itakuwa ni faida msimu wa 26 27.
Faida kwetu sisi?
Kwa Simba.
Yaani kwamba sisi tu kikosi afu Simba faidike.
Yaani nyie mtakuwa Nyie mtakuwa mnaipa muda klabu yenu, wachezaji wenu, benchi la ufundi, lakini wenyewe wanataka matokeo kwa hivi sasa.
Umeona ile Yanga under 20 ile? Iite Yanga ndo yenyewe, afu icheze na Simba. Simba na struggle.
Kwa nini?
Simba tumekuja na makocha wageni sisi, lakini wote wamestruggle kutufunga na makocha wetu wageni. Na ukibadilisha wachezaji ina maana kwamba Ali alisema kwamba tunabadilisha kikosi, ni kweli, kwa sababu ukiangalia Kitu ambacho kimetulazimisha kama Dube alikuwa hayupo tayari kuongeza mkataba kwa sababu ana timu yake na anataka kurudi nyumbani kwao. Umeona mtu kama Pacome amevunjika. Hivi vitu ambavyo vimetulazimisha sasa kutafuta wachezaji wawili ambao walikuwa wapo, tutafute wengine. Lakini sasa wao inatulazimisha tuwatafute wengine, wao hawapo kwa sababu. Umeona bwana. Kwa hiyo kuna maboresho hata katikati ya kiwanja. Labda mfano pale katikati unaweza kumuona kabisa kwamba hata alivyoondoka Khalid Aucho, unaona kabisa kwamba wachezaji wapo wanacheza, lakini Khalid Aucho alikopo ni mtu aina gani? Huwezi kumtoa katika memory yako. Umeona? Namba 9 alikuwepo mzimu wa Mayele, ukawa unatutafuna kwamba hatujapata mbadala wa Mayele. Umeona? Lakini sasa hivi tunaboresha na tunaweka Mayele mwingine pale. Umeona? Lakini tunasema Pacome amevunjika, Pacome ameumia, lakini anakuja Pacome mpya. Atacheza vizuri zaidi ya Pacome, ama kama Pacome, ama hatomfikia Pacome, lakini atakuja mchezaji mzuri, kwa sababu Pacome naye hatuwezi kuacha vitu vyake alivyovifanya. Hakuna mtu asemjua Pacome. Tunataka mtu awe zaidi ya yule ama acheze kama Pacome. Umeona? Na tunakuja na mawinga. Umeona, tukopo na winga kama labda mawinga tulikopo nao labda kucheza vizuri tunavyotarajia sisi. Unajua watu wote wanacheza vizuri, labda tunavyotarajia sisi. Tutaleta winga. Umeona? Tunataka watu labda kama Max Nzengeli, yani wazunguke uwanja mzima. Mfano akipatikana Duke Abuya, Max Nzengeli na tenki nyingine ikipatikana pale, Yanga inakuwa inatisha na inakuwa na spidi kubwa. Kocha aliyekuja ni kocha ambaye anapenda spidi. Anapenda mpira wa kushambulia kama vile unavyomuona Mrisho Arfan Ngasa na Msuva Simon walivyokuwa wanaenda mbele kwa mbio zaidi. Wanataka labda watu wa design vile. Umeona? Tunataka namba 9 katili. Tunataka labda namba 4 kama Baka, labda Baka hata kama akiwa pembeni atafutiwe namba 4 mbadala yake ambaye anacheza kama vile. Kwa mfano sasa hivi Jobu alikuwa amepata majeruhi, ina maana atatafutwa namba 4 mwingine ambapo Jobu yeye atakuwa anasubiri. Umeona Mzinze anarudi, ina maana atatafutwa mbadala ya Mzinze, yeye atakuwa yupo pale pale. Umeona? Nani alipata majeruhi, nani bwana mdogo Shabalala na amerudi, lakini atatafutwa labda mtu mwingine. Kwa hiyo ndio maana aliposema kwamba tunaboresha kikosi kwa spidi kubwa au tunakuwa sehemu kubwa, ina maana kwamba tulikuwa tunawategemea nao hawakuwa vizuri zaidi kwa sababu walikuwa majeruhi yamewaandama. Kwa hiyo hata huyu kocha aliyekuja anakuja na namba 9, namba 9 yenyewe ambayo ukitema mate chini ukionyesha namba 9 anayokuja nayo huyu kocha ni balaa. Kwa hiyo sisi tunaboresha sehemu ambazo zile ni kubwa zaidi, tutakuboresha kwa ukubwa zaidi.
Semekana Simba wamewapiku pale kwa South Africa Keletso.
Hakumtaka Keletso, mimi najua ni mafuta ya kula. Hatukumtaka huyo Keletso.
Unajua ni mafuta ya kula.
Kula mimi sijui kama kuna mchezaji tu Keletso.
Chuma inashuka wekundu wa Msimbazi pale.
Tuliambiwa mtu akija hapa maji yanakauka. Tanzania nzima ina umeme unakatika. Mrefu kushinda goli. Tuliambiwa hizo story na matokeo yake watu wameondoka. Sasa sisi hatutishiki na tetesi kwamba mtu akija vikombe vinavunjika, mtu akija sijui watu wanalala mapema. Hizo ni story tulishasikiaga kwa Ahmed Ally kitambo. Kwa hiyo sisi tunaona kama wanarudia tu sasa hivi. Na walishakuja wachezaji wa design hiyo Simba wameondoka. Kwa hiyo sisi kutuambia kwamba anakuja mtu, akija huyu mtu mashine, akija huyu mtu kama sijui nini, tushai kusikiaga mambo mengi. Kwa hiyo sisi hiyo haitujali. Sisi tunaboresha timu, na ukisikia Yanga anaboresha timu ina maana kwamba
Simba ndo anaboresha timu, Yanga anatengeneza.
ukisikia sisi tunatengeneza kikosi, Simba kashazoea kuwa mshindi wa pili. Ndani ya miaka 5 anakuwa mshindi wa pili, mwache aboreshe. Lakini sisi tunatengeneza kweli kweli. Kwa hiyo sisi kama tunatengeneza timu yetu, kama hii timu ambayo tunaitengeneza imechukua kikombe tuliotoka nayo, je, hiyo inayokuja inakuwaje? Kwa hiyo sisi hatutishiki na mtindo wao kwamba sio wanaboresha wanafanya nini. Sisi lengo letu mwakani tena.
Hiyo ndio lengo la Young Africa.
Mwakani tena. Basi.
Lakini pia Ally Kamwe ya kuishia hapo, alitutaarifu ya kwamba usajili wa msimu huu hautokuwa na utambulisho wa wachezaji waliowasajili, hautokuwa na mbwembwe. Kwenu nyie inakuwa inaleta maana gani? Kwa maana tumeshazoea mbwembwe za upande wa huku na upande wa kule, lakini kama upande wa huku utakuwa una mbwembwe, upande wa huku uko kimya, ni kutokujiamini na mlichokifanya ama vipi?
Unajua kwanza idara ya habari pale Yanga, kina Privadinho na kina Ariwatan na wengine, kina watu wa picha, hao watu ni watu wabunifu sana. Ni watu wabunifu. Kina Mo Vibe pale, kina Wile, Umeona? Ni watu wabunifu ambao wanapiga picha za ukweli. Kwa hiyo wale kila siku wanafanya kama vile utamaduni, kama film. Yaani ufanyi kitu kwa staili moja watu wakaizoea. Mwaka huu unafanya kitu hiki, mwaka ujao unafanya kitu hiki, mwaka huu unafanya kitu kile, mwaka ujao unafanya kitu kile. Yaani sio kila siku watu wanakuclaim na kwamba saa 9 usiku tunarusha kitu gani, watu wanakuwa wameshazoea.